Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema idha tawallaka Allah sakhara laka kulla shay walau kana fi nadharika mustahil. Allahumma ij'alna mimman tawallaytahum birahmatik wa mimman radita anhum wa akramtahum bikaramik ya karim ya rahim. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema idha tawallaka Allah sakhara laka kulla shay walau kana fi nadharika mustahil. Allahumma ij'alna mimman tawallaytahum birahmatik wa mimman radita anhum wa akramtahum bikaramik ya karim ya rahim. Anasema idha tawallaka Allah, kauli hii idha tawallaka Allah, asli ya neno yatawallaka kama kule tunavyoona katika Qur'ani, Allahu waliyu alladhina amanu, na tunaona katika hadithi qudsi Allah azza wa jalla anasema man aada li waliyan faqad adhantu bilharb. Yani tunasikia sana kauli yule wali yule. Naam, wali, lakini usiseme yule wali kwa sababu hakuna yeyote anayejua kama ni wali. Na maana wali hapa unaingia katika wilayatullah, na Mwenyezi Mungu anaposema hawa wali watu wangu nawapenda, haula ibadi, kauli nyingine inakwenda pamoja na wali. Wali Allahu waliyu alladhina amanu, bimaana anawalinda, anawapa radhi zake, anawaelekeza kwenye hidaya, anawatia nguvu katika imani, anaongoza katika kila la kheri, anaepusha kila la shari. Unapata yani kama tunaweza kusema kwamba mwongozo na malezi na kila kitu. Wale wenye kunyenyekea na wenye kutii na kujiepusha na maasi na kutekeleza kila wanachoamrishwa na kuzidisha katika nawafil, katika nyongeza za ibada, na kumwa na hofu kubwa juu ya Mola wao na kuchukia kufru na unafiki na ushirikina. Hawa watu bila shaka wanapata kuingia katika himaya ya Mwenyezi Mungu, katika mwelekezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mwenyezi Mungu huwa anawalinda tu, akaita ibadi ya ibadi, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hata ukikosea ukarudi kwake, anakwambia usikate tamaa na rehema zake Allah. Idha tawallaka Allah, Mwenyezi Mungu akikutia katika ulinzi wake na katika mapenzi yake na katika hidaya yake na katika ulinzi wake na maelekezo yake. Idha tawallaka Allah, anasema sakhara laka kulla shay, Mwenyezi Mungu amevitiisha vitu vyote vikuhudumia wewe, bimaana kwamba wewe mahitaji yako katika maisha yako na ibada zako na kila tasarufati zako Mwenyezi Mungu anaziongoza. Sakhara laka, sio alaika. Amevitiisha vyote vikutii wewe na katika maisha yako ambayo unahitaji amali zako. Kwa hivyo akikupa mitihani ni katika njia ya rehma zake, anataka upate thawabu nyingi, na hakupi kitu kinachopindukia mipaka. Anawatia katika waja katika mitihani mikubwa, lakini pia anawapa subra kubwa sana kuweza kutahammal na kustahamili ile mitihani inapokuwa. Na akasema Sheikh Sharawi, sakhara laka kula shay walau kana fi nadharika mustahil. Kuna mambo mengine anakupa na kufungulia katika rehma zake na riziki zake, anakufungulia mambo ambayo katika nadhari, katika mtazamo wako, Katika kupima kwako, katika akili yako unaona jambo hili mustahili, haliwezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kisichowezekana. Kwa hivyo tunaposoma katika qunut sisi, Allahumma hdina fiman hadait, tuongoze, tupe hidaya pamoja na wale uliowapa hidaya. Waafina fiman afait, utupe afya na salama pamoja na wale uliowapa. Watawallana fiman tawallait, na tuwe katika rehma zako, utuongoze kwa rehma zako na hidaya yako na ulinzi wako pamoja na wale ulioongoza. Kwa hivyo hapa Allahumma ij'alna, tunamwomba kama anasema Sheikh Sharawi, Allahumma ij'alna mimman tawallaitahum birahmatika, tujalie miongoni mwa wale walioingia katika wilaya yako, katika ulinzi wako kwa rehma zako. Wa mimman radhaita anhum, na tutie katika listi ya wale ambao ulioridhika nao, wa akramtahum, na ukawakirimu, na takrima kubwa kupewa hidaya, takrima kubwa kupewa sabr, kupewa takwa, kupewa uwezo wa kufanya mambo yako kwa ihsan. Basi haya yote ni katika karamu ya Allah, sio utajiri kumiliki kasri, kuwa na magari mazuri mazuri, kuwa na utajiri, kuwa milionea au bilionea. La, wallahi, ikramu ya Mwenyezi Mungu kukupa hidaya, akakupa siha, akakupa uwezo kuweza kunyenyekea na kufanya ibada kwa wingi. Hiyo ni karam kutoka kwa Allah. Wakramtahum bikaramika, na utujalie katika wale uliowakirimu kwa takrima yako. Ya Karim, ewe mwingi wa karam, ya Rahim, ewe mwingi wa rehma. Kwa hivyo hii ni dua Sheikh Sharawi anaomba, Allahumma ja'alna mimman tawallaytahum birahmatik wa mimman radita anhum wa akramtahum bikaramik ya Karim ya Rahim.